Mzee wangu.
Bwana asifiwe.
Amina, shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje baba?
Bwana za siku, familia vipi?
Asa ni salama kabisa. Tunamshukuru Mungu baba.
Ndio bwana.
Ndiyo baba.
Hamjambo.
Tujambo.
Naelekea wapi?
Naelekea kwa mzee Malinga.
Ah, ndiko ninakokwenda bwana.
Ah, basi tuko pamoja basi.
Hebu twende. Basi twende bwana.
Amina sana.
Ndio.
Ndiyo baba.
Ah, vipi familia?
Safi kabisa.
Asante bwana.
Kabisa.
Amina.
Amina.
Karibu.
Asante.
Karibu. Ah, wazee.
Ah, mzee Malinga.
Ah, karibu sana, karibu sana.
Bwana asifiwe sana baba.
Ah, karibu sana.
Unaendeleaje baba?
Jamani, jamani, naendelea vizuri jamani za hapa.
Habari za baba?
Ah, salama.
Ndio.
Amina.
Uko na amani.
Tuko na mzee Malinga.
Haya, karibu sana.
Ndio, za siku bwana.
Ah, salama.
Habari za hapa?
Njema tu, njema.
Ndio, mnaendeleaje?
Karibuni jamani.
Asante sana.
Yaani karibuni hapa nyumbani.
Asante.
Ndio, ndio.
Shemeji na watoto?
Ah, wazima, wazima kabisa.
Ndio. Asante.
Sijui nyinyi huko.
Ah, salama kabisa.
Ndio, ndio. Jamani, habari za shughuli kwa ujumla, kazi mbalimbali huko.
Ndio. Njema. Njema kwa kweli.
Jamani, leo ni baraka leo.
Ndio.
Nimetembelewa leo. Umefanya vizuri.
Kabisa baba.
Ndio, ndio.
Habari za mkesha wa juzi baba?
Ah, mkesha bwana. Yale maombi yalikuwa mazito.
Ah, sana.
Mazito sana.
Yaani Mungu amefanya.
Yaani Bwana ndio alionekana, alitenda.
Baba, tukiendelea kwa spidi hiyo, ile miaka 13 waliotangaza, nguvu ya Mungu imeshaanza kushuka
Ndio. Ah, hiyo haifiki tayari, itakuwa imeshashuka, itakuwa imeshashuka.
Kabisa, kabisa.
kabisa.
Uliona jinsi moto ulivyowaka jana?
Nakuambia hakuna aliyesinzia.
Ai, hamna mtu kulala.
Shikamoo baba.
Hey, jamani,
Hakuna.
Shikamoo baba.
Mara baba, watoto wazuri
karibuni, karibuni, karibuni.
Shikamoo baba.
Karibuni.
Marhaba, hujambo?
Jamani, karibuni sana.
Hatujambo. Shikamoo baba.
Nyie bwana, vijana wangu, watoto wangu hawa.
wa vijana wako
Ah, asante bwana.
Hawa watoto wangu ni jeshi langu, majeshi yangu haya bwana.
Hongera bwana. Hongera.
Jamani, karibuni watoto, mnasemaje?
Hongera sana.
Baba, unajua kwamba hili wiki tunaendelea na mazoezi maana kilele chetu ni Jumapili. Kwa hiyo tunaomba hela ya mchango na usisahau kesho tena kuna ibada. Kwa hiyo tunaomba hela ya sadaka.
Wote.
Hai.
I said, wazee wangu samani. Yaani hapa nina tabu hapa. Yaani watoto bwana kila siku sadaka, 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 sadaka. Juzi tu nikawapa mimi kura 200, 100, 100. Hapa jana nikawapa 200, 200.
umewadekeza mzee wangu.
Leo tena wanataka 100, 100. Wanataka tena sadaka tena. Ah, leo sijui. Tu kama hizo hela za maana sadaka za watoto zinaeleweka. Oh. Sina hela nyingine. Yaani na hapa hamna sadaka. Hapa hamna sadaka. Jamani hamna sadaka. Ase, una change, mna change hapo jamani.
Nilikuwa na shilingi 200, ukiwapatia 100 sina tosha.
Unayo?
Ninayo shilingi 200.
Ah, leta hiyo hiyo.
Sasa hiyo wakienda kuchenji
Ah,
Mzee,
utawapa moja.
wewe.
ukome yote.
Leta hii, leta hii. Wewe ndio mkubwa. Nenda mkachange. Mpe 100 100 mdogo wako na wewe. Haya, nendeni.
Afu baba usisahau, tunaomba ukatununulie dari. Si unajua kwamba tunatumiaga makaratasi ya kuandikia?
Dari. Si ya madaftari mnaoandikia shughuli huko kwenye kanisa. Ndio hayo unaotaka.
Ndio.
Ha! Kwani makaratasi yale mnayochanaga kwenye madaftari yako? Mna kwenye madaftari mwe mnachana hayo mnaandikia hayo hayo.
Yapo.
Madairi mahela mengi. Jamani watoto nyinyi, hebu nendeni mkachane mmo mwende. Muda umefika mkachane. Chaneni mmo afu mwende.
Sasa mzee wangu, wanakudai nini tena?
Si ulikuwa mnadai sadaka. Na kila siku yani walimu
Kwenda kanisani kule kule. Ah, hii mifumo nayo,
kila siku.
Hebu samahani jamani, na mimi
hii mifumo sio mizuri.
Sijui watoto wanafikiri wazazi tunaokota hela.
naomba niseme kidogo. Naomba niseme kidogo. Nimeogopa kuzungumza mbele ya watoto. Hivi kweli mia mia watoto sadaka?
Sasa mnataka shilingi ngapi? Yaani mimi yani manyinyi mtoe hela hizi.
Yaani ndio ungewapa ndio ungewapa wakachenji 5,000 ingetosha.
Hizi hamna sadaka, hizi sadaka hizi. Ah, wewe. Wanakula.
Alafu watoto wanadai diary au notebook, sio lazima iwe diary. Madam wapate pa kuandika kitu kisichopotea.
Wana daftari hao wanachanaga vipi karatasi wanaandika wanatupa huko.
Daftari la wapi?
Wanachana wana madaftari ya shule.
Za shuleni.
Wanachana huko.
Sasa mzee, naomba nikuulize mzee wangu, kwani ametoa shilingi 100, mavazi wanapata, chakula wanakula, sehemu ya kulala ipo, mzee anakosa gani?
Za shuleni. Ndio. Ah, kule ni kwa Mungu. Mungu mnajua ndiye anayetupa uzima. Lazima tumjali Mungu jamani, na watoto hawa tunavyowalea kuhusu ibada.
Watoto watakuwa sahihi kabisa mbele za Mungu. Mia jamani.
Mia ni kubwa, ni kubwa. Hivi ingekuwa siku moja kila wanapokwenda hivi na mazoezi wiki nzima mia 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 mia. Hivi mia kweli.
Jamani, jamani, angalau 500 au 1000.
Sasa mzee, unajua baba ana kiwanda cha pesa.
Hawa walimu bwana tunawadekeza.
Hakuna mwenye kiwanda cha pesa.
Sasa mbona unasema kwamba atoe 10,000 10,000?
Basi jamani, samahani.
Ah,
Mimi naona ni waongo.
Mzee, unasoma
Asante.
yaani nitoe hela nyingi
mazingira mzee wangu.
Asante.
kama sadaka.
Endeleeni jamani, asante.
Unasoma mazingira mzee wangu.
Asante.
Sio kila sehemu tu kuongea ongea.
Niomba samahani.
Hii hela au kaiona hii hela na matumizi bwana.
Pesa mbele mzee wangu.
Sasa haya bwana, sasa naona basi wewe bwana, asante sana.
Jifunze sana mzee wangu. Hii ndio mzee. Sasa mzee wangu.
Ndio.
Mimi mzee umeelewa?
Unajua hawa huyu inaonekana ana katoto. Ana jeshi, wewe una jeshi kila siku unatoa hela, wewe unatoa hela shilingi ngapi?
Mimi nimekuelewa mzee wangu.
Alafu hao walimu sasa, walimu hao kila siku hela. Walimu hawa nao yani. Mimi sasa hivi mimi nataka niamue kwenda kwa mchungaji.
Bora wewe mzee wangu.
Naenda kwa mchungaji kwa sababu nitauliza hivi hii michango, mara michango, mara shilingi ngapi? Hapana, mimi naenda.
Mzee wangu nenda.
Wala nisipoteze muda, ngoja niende.
Hata serikali na lazima uchumi umekuwa mgumu sana.
Nimesikia kwamba mchungaji yuko ofisini. Mimi nitaenda huko kule.
Sawa mzee wangu. Tutazidi kuwasiliana.
Asante sana.
Mimi mke wangu nimeshamwambia kila kitu. Shilingi 50 50. Hata ule kule jitahidi.
50 50. Na wewe watoto wako?
Ndio hivyo hivyo kwa nisumbua. Lakini mimi 50 50.
Mimi nitaenda kumwambia
Nimemwambia mke wangu kama anataka rudi nyumbani.
unaona? Hiyo ndio maneno hao walimu wanawatazoea. Hili swala la sadaka kila siku watoto wanasema tuna sadaka. Lazima niende kwa mchungaji. Mimi siwezi kukubali. Haiwezekani kila siku ni swala la hilo la sadaka, watoto wa sadaka, Sunday school, sijui nini. Hapana, lazima niende sasa. Hii lazima nimwambie mchungaji kabisa, siwezi kukubali.
Karibu, karibu sana, karibu sana.
Kwa hiyo mchungaji. Asante sana mchungaji. Asante sana. Samahani kuingilia.
Ah, karibu sana mzee.
Asante sana.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Shikamoo.
Marhaba. Habari za leo?
Karibu sana, nzuri kabisa.
Asante. Ndiyo baba.
Habari za nyumbani, mnaendeleaje?
Asante tu mtumishi. Naendelea vizuri.
Karibu sana, karibu sana mzee.
Asante sana. Mchungaji, nakushukuru sana kwa kunikaribisha mahali hapa.
Ndio.
Nimetoka nyumbani haraka haraka. Nina shida bwana na watoto wangu mara siku zote, kila wanapokuja lazima waombe sadaka. Kila wanapokuja hapa lazima waombe sadaka. Sadaka baba, sadaka, yani natoa, natoa kidogo, natoa hivi, yani pale natoa mali inakuwa kero. Alafu madaftari, wanataka madaftari. Mimi naambia wachane tu kwenye madaftari ya shule. Waje na kikaratasi. Lakini bado kuna baba, nataka notebook, sio hivi haya mambo yanakuwaje? Kila siku sadaka. Sisi tunatoa kanisani michango mikubwa mikubwa. Sasa hii watoto inaendaje?
Aha, umefanya vizuri kuja ili tuzungumze, na nataka nikwambie ni kwamba jambo la kuwapa watoto sadaka ni jambo la muhimu sana.
Ndio. Sawa.
Wanakuja ibadani, na kama wewe mzazi unapokuja na sadaka, ndivyo mtoto anavyotakiwa kuja na sadaka.
Ndio.
Moja ni kwamba sadaka unazompa mtoto zina faida nyingi.
Ndio.
Faida ya kwanza, inamfundisha upendo wake kwa Mungu, lakini faida ya pili, ile sadaka inayotolewa ndio inaandaa kama chai, wanakunywa watoto chai, ndio ambayo inaandaa, unakuta kuna kongamano la watoto wanakula hapo, pia wanafundishwa neno la Mungu na vifaa mbalimbali vya kufundishia ambavyo vinanunuliwa vya kufundishia watoto darasani. Lakini pia kuandika ni muhimu sana, kwa sababu kile anachokiandika, lengo ni kwamba akirudi nyumbani uweze kukagua pia mzazi uone ameandika nini,
Nikague mimi tena?
kama vile unavyokagua ya shuleni kule, unakagua unagundua ameandika nini. Kama hajaandika unampigia hata mwalimu wake ili kwamba kujua anaandika nini. Lakini tusipowalea katika mpango wa Mungu na tusipoonyesha mfano bora kwao, hao watoto wataharibika, na akiharibika hasara inakwenda kwa nani?
Kumbe.
Inaanzia kwako wewe.
Ndio.
Huyo mtoto anaharibika, na akishaharibika, maanake Mungu atakuhukumu kwa sababu amekupa huyo mtoto ili umlee, umsimamie.
Yaani mchungaji umenisaidia.
Kwa hiyo hapo ndio kuna baraka zako.
Mbaya zaidi mimi nilikuwa nawapa 100, shilingi 50, siku nyingine shilingi 100.
Mia mia kabisa
100 kabisa nilikuwa nawapa mimi 100. Mungu anisaidie jamani, 100 nawapa 100. Kumbe kwanza unawafundisha watoto kwamba umuhimu wa kutoa.
ya
Kwa hiyo sasa nawapeleka watoto mpaka wanaanza kusema kwamba kumbe Mungu anapatiaga 100 100.
yaani ukishawapa hivyo wanafikiria Mungu ni wa 50, Mungu ni mia, lakini ukiwapa pesa nzuri 10,000, 5,000, yaani wanaona Mungu ni mkubwa, wanamuelewa vizuri.
Unaanza kuwafundisha. Nisamehe sana. Nimekosea sana.
I say
Nimekosea hata kukagua madaftari ya watoto zilikuwa sikagui. Sasa nitatafuta namba za simu za walimu wao, nitakagua madaftari yao, maana nitabidi niwanunulie makaunta makubwa. Alafu pia na hiyo sadaka sasa hivi. Kwani sasa hivi kuna mchango gani? Mimi nataka nijue.
Sasa hivi kuna mchango wa sikukuu na ni gharama ndogo sana, 20,000 tu.
Mimi nitatoa 50.
Utatoa 50.
50 kabisa. Yaani nimeelewa, yaani hapa nimeelewa nitatoa 50.
I say mzee, unaelewa? Aha, I say
Kwa kila mtoto, kwa hiyo watoto wawili 100,000.
sawa.
Ndio nitatoa.
Sasa Mungu akubariki. Mimi naomba nikuombee hili jambo sio zuri.
Nisamehe sana mchungaji, nahitaji niombee, nimekosea parefu.
Sawa.
Sababu nimewakubali.
Basi funika macho yako nikuombee.
Niombee tu baba. Niombee tu baba, niombee.
Funika macho yako nikuombee.
Sio naona nipige magoti tu hapa, kama hamna mtu hapa. Wewe ni ngoja nipige magoti hapa.
Haya, funika macho yako.
Niombee.